Safari inaanza.
Inaanza ndio.
Yes, mna uhakika sasa wa kusafiri na lolote linaweza likatokea, lakini kufika airport kunaonyesha ishara ya kwamba mnasafiri. Mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao huenda ukatoa taswira ya Simba kufika kwenye hatua ya robo finali au kushindwa kufika. Mmejipangaje kama benchi la ufundi?
Ya, ni kweli ndio tunaanza safari yetu ya Ivory Coast kwa ajili ya kucheza na ASEC. Kwa kweli mechi haitakuwa rahisi, mechi ni ngumu sana ukichukulia kwamba tunakwenda kucheza ugenini na timu ambayo ndio inayoongoza ligi katika, inaongoza kundi katika kundi letu sisi.
Sogea sana, nisogea.
Haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi, tunalifahamu hilo kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, lakini tumejipanga pamoja na ugumu huo, lazima tukapate matokeo ambayo hayatakuwa ni ya kufungwa ili tuweze kusonga mbele. Tutakuwa tumebakia na mchezo wetu mmoja, tuje tushinde nyumbani na hatimaye tuweze kuvuka katika hatua inayofuata.
Coach, mnaenda kucheza na ASEC ambaye hajapoteza mchezo wowote kwenye kundi. Kapata sare mchezo mmoja, michezo mitatu kapata ushindi. Nyinyi kama Simba mnakwenda na tahadhari gani kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, tumemwangalia kweli, tunaenda kucheza na mtu mmoja mgumu sana, mpinzani ambaye ni mgumu kweli kweli, tunalifahamu. Tumejipanga pamoja na ugumu wake tukapate matokeo katika mchezo unaokuja.
ASEC Mimosas tayari wamekwisha kufuzu. Kuna urahisi ama ugumu kucheza na mpinzani wa namna hii?
Ya, kuna urahisi, kuna ugumu. Ugumu ni kwamba anaendeleza rekodi yake, hataki kupoteza, ni mpaka amalize mashindano. Hiyo huo ndio ugumu wake. Kwa hiyo na sisi tunataka tukavuruge rekodi yake. Kwa hiyo ugumu wa game unakuja kuwa hapo. Tunajua utakuwa ni mgumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo katika mchezo huu.
Kwenye hali ya kikosi wachezaji wako katika namna gani? Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wachezaji hawatasafiri kwenye kikosi aidha kwa kadi, aidha kwa sababu nyingine nje ya kadi za njano ambazo kama Lakred anazo. Labda kama kwa mfano kwa upande wa goalkeeping kuna hofu yoyote?
Ya, kwa kweli katika swala la goalkeeper kwanza tunamshukuru Mungu, ni sehemu ambayo kwetu sisi ipo salama sana kwa mtu yeyote atakayecheza. Tunamkosa Ayubu katika mchezo huo, lakini tuna goalkeeper ambaye mwenye hadhi na uwezo kama Ayubu, ambaye tuna Aishi Manula ambaye hatuna wasiwasi naye kabisa, lakini tuna Ali vile vile. Kwa hiyo kwa swala la goalkeeper kiukweli hatuna wasiwasi, ni sehemu ambayo tuko salama kwa hali yoyote, na katika akicheza mtu yoyote kwetu sisi tuko sawa sawa.
Kocha, eneo hilo la goalkeeper, ukitazama kadi ambazo Ayubu amezipata ni kadi ambazo nyingi ni za kuchelewesha mpira. Mnazungumza nini? Huwa mnazungumza nini na wachezaji wenu kuhusiana na status zao kabla ya mechi?
Ya, ni kweli hakuna mchezaji ambaye anapenda apate adhabu, hakuna anapenda adhabu, inatokea tu. Anaweza kuwa amechelewesha kwa bahati mbaya au kwa kitu ambacho labda hakuna, lakini mimi kwangu mimi naweza kusema kwamba Ayubu adhabu zake ni za kwa sababu ya kuweza kuisaidia timu, lakini sio kwa bahati mbaya. Na tutaendelea kuweza kuongea na wachezaji kama kuna kadi za kizembe zisiweze kuendelea kutokea.
Kurejea kwa Inonga kunawapa nguvu kiasi gani?
Ya, kwa sisi imekuwa ni vizuri. Ni vizuri. Inonga ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu sisi. Hamna mtu ambaye mwana Simba na mtu yote ambaye mwana anayependa mpira asijua hilo. Kwa hiyo sisi ni faraja kurejea kwa Inonga ambaye ametoka kwenye AFCON na akiwa na kiwango kizuri kabisa. Kinatupa nguvu na morali kwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya ASEC.
Neno lako kwa wana Simba ambao watabakia Tanzania wakiwatazama kwenye TV.
Ya, cha kwanza mimi niwapongeze na niendelee kuwashukuru wana Simba kwa kweli wamekuwa na sisi hata kama tuko mbali na wamekuwa wakitufuata kama tuko nani. Kwa hiyo mimi naendelee kwamba watuombee wana Simba, tunahakikisha tunaenda kufanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana.
Asante sana.
Safari.